Nataka kushukuru serikali for the last 2 years Lamu imekuwa very peaceful, eh? Before tulikuwa hatuwezi kufungua biashara 24 hours. Saa hii imagine, especially on the mainland side, eh? Tunafungua biashara 24 hours because security is stable. I want to thank the president. Yes, I want to thank him. Lamu has been very peaceful. Kwanzia yeye aingie kwa kiti, kumekuwa na amani vizuri. Mpeketoni bwana, kuna opportunities nyingi za kufanya. Sisi wanawake hatujaachwa nyuma kabisa. Even here in Mpeketoni, when you come to Mpeketoni, kuna women riders, eh? Women riders wanapeleka nduthi ambazo you can just start with a little cash with a boda boda. Like me myself, I started with selling some fresh juices at a deposit of 5,000 shillings. Now I'm in hospitality industry. I have a hotel. I have a private villa. I have Airbnbs in Mpeketoni.
Wow.
So yeah, women, we can do more than this.
Cultural Festival. Now we are in Mpeketoni. Good afternoon from wherever you are watching us. My name is Millicent Mogana. I work in the office of the Deputy President as the Principal Programs Officer. And I came to Lamu County for the Lamu Cultural Festival. And out of my visit here in Lamu County, I have really witnessed magical things women are doing in this county. Women in Lamu County are not waiting on government to fix their problems. They are fixing their problems as they look at what the government can do for them. I have seen women doing a lot of small-scale businesses. They are farming, they are in the market doing their businesses, they are in the salon. I have attended a spa that our ladies doing magical things, waiting to, as life goes on, they are not feeling like, oh, life has forgotten us, because there are many challenges in Lamu County. And I, as a leader, I am amazed at what you women in Lamu County are doing, even with small amount of money. Wanawake wanaanza a lot of things. Like we are here with one of the bomba, a strong pillar of the society here in Lamu County, is a woman who is doing a lot of things that she doesn't wait for things to happen. She goes ahead to do things as she looks around what are the opportunities that the world and the government and other aspects can offer. And that's why I am excited to share this with the world, because people are only looking at the negative. They are not seeing the small positive things that women are doing in the society. Au sio dada?
Yes, kabisa kabisa. Kwa majina naitwa Samia Mohamed, maarufu Samia British. Mi ni mkaaji wa Lamu, especially Mpeketoni. Mi ni mwanabiashara, ni mwanasiasa pia. Mpeketoni bwana, kuna opportunities nyingi za kufanya. Sisi wanawake hatujaachwa nyuma kabisa. Even here in Mpeketoni, when you come to Mpeketoni, kuna women riders, eh? Women riders wanapeleka nduthi ambazo you can just start with a little cash with a boda boda. Like me myself, I started with selling some fresh juices at a deposit of 5,000 shillings. Now I'm in hospitality industry. I have a hotel. I have a private villa. I have Airbnbs in Mpeketoni.
Wow.
So yeah, women, we can do more than this. So wasichana ambao ni wadogo wanataka kuanza biashara, you can start your business at only 10,000 shillings. Like here in Mpeketoni. Maembe yako nyingi sana, watermelon, just have 10,000 shillings, you buy your blender, you sell fresh juices, and then boom, nakuwa millionaire with the little cash you have. And even the government pia, they have grants. Eh? We as small girls, small ladies, we want to start your life. Kuja kwa serikali kuna mikopo wanapeana kwa wamama pia, wanasaidia wamama. So we can do it.
Yeah. And Samia, something I've seen that is very positive. Unajua kuna mambo mengi watu wanasema, oh, the government is not doing, but nimekaa hapa kikao nikakutana na wamama kadhaa ambao wameniambia kuwa security hapa for the last 2 years has been very good. Na tangu yule Kindiki alivyokuwa kwa Minister of Interior kaja, rais amekuja hapa. Now for the last 2 years Lamu has been enjoying a tremendous seasons of peace. Kwa hivyo inasaidia watu kurudi katika kazi zao, biashara zinaanza kuinuka, Hapo kuna changamoto. Na kile nimependa sana hapa Samia, kwanza kwa kutokana na wewe ni kuwa you do not concentrate on the negative, you are trying to see what can I do in this situation of where I am in Mpeketoni as I look forward to better. I've seen you with your big cars that you started from small things. Wale wamama pale sokoni tumeona wanauza vitu ndogo ndogo, lakini pia tuangalie hiyo positive, alafu ndio tunaanza kuona what else can we do. Kama hapa sasa Mpeketoni, business challenges zenye wewe hutaki kuangalia the challenges, you're looking at the positivity. Ni mimi nikikuja hapa nalala kwako na ni mahali ambapo ungekuwa ume give up. So as a women, I wanted the world to see an example of a woman who is beating all the odds. I have seen mwanamke kama huyu Waridi anajaribu kuchangamka hapa na pale akileta kuambia watu kile wanachofanya. I have seen a lady called Maggie who I think you have met. She's establishing biashara hapa, biashara pale, kule Mokowe, mara Hindi, mara hapa. Na lile jambo linatutia sisi viongozi motisha wa kuweza kama wamama viongozi kusukumia maendeleo na sauti za wanawake ziweze kusikika. Na wewe kama mwanamke ambaye amejituma sana hapa Mpeketoni, ungependa kuambia wale wanawake wengine nini haswa mambo ya kujituma? Because wewe ni mtu good example ya wanawake ambao wanajituma.
Kitu ya kwanza nataka kushukuru serikali for the last 2 years Lamu imekuwa very peaceful, eh? Before tulikuwa hatuwezi kufungua biashara 24 hours. Saa hii imagine, especially on the mainland side, eh? Tunafungua biashara 24 hours because security is stable. I want to thank the president. Yes, I want to thank him. Lamu has been very peaceful. Kwanzia yeye aingie kwa kiti, kumekuwa na amani vizuri. And as a hotelier nashukuru sana because tunaweza tembea na magari yetu without uoga. Tunapata wageni kutoka on the island, tunakuja kuwatembea kwenye mbuga huku. Mimi niko na gari yangu ya cruiser kutembeza wageni kwenye msitu and it is so peaceful. And another thing kuhusu ladies, women, especially in our community Lamu, ya mwanamke anaweza jituma. You just have to be very focused, eh? And lazima uamue. You can start slow kidogo kidogo and then utakuwa a big person. So wanawake tutoke kwa manyumba, tufanye bidii, tukuwe na wanaume pia mtupe motisha bana, ama vipi?
Bana. Hakuna mwanamke bila mwanamume jamani.
Lazima mabwana zetu. I'm very thankful to my husband. He has been very supportive to me, yeah? Ameni support up to now vile mimi nimekuwa. Namshukuru. So other men, tafadhali mwapatie motisha mabibi zenu, ndugu zenu, watoto wenu. Maisha ni hii, lazima upambane. Tupambane sote.
Unajua kule kwa siasa tuna lile bonge la mama linaitwa Milly, Milly, Milly the bad girl. Na ninataka Milly mahali yako asikie kuwa hapa kuna bad girl wa Mpeketoni. Bonge la biashara, bonge la kujituma, bonge good, good mwanamke ambaye anajituma sana. Na wako wengi ambao nikapata muda kuzungumza nao because they have become my friends and I've seen what they are doing. So this is an example of a woman of good vibes but being a bad girl in terms of what you're doing. Na kama wanasiasa sisi tunasema the good girls never get the corner table. Sasa we umeamua hutaki kukaa kwa corner table, unajituma na vitu zimejipanga, they are aligning yourself. So nimetaka dunia nzima isikize kuwa Lamu ambayo watu walituambia sana Mpeketoni si safe. I've been here for wiki mzima, nilikuwa hapa tena wakati wa rugby, na nashukuru kuwa wanawake kama wewe, na ningependa dunia yote ikuone kama mfano ambao wanaweza kuiga, because I think you are an amazing woman, like a mirror. Wanafaa kuangalia hivi, wanaona tena wewe ni mrembo, wewe ni young na hautaki kukaa ukasema nitapata, nitaletewa na mume. Umejituma ukaingia kwa hii biashara. So the world should know that Lamu County, especially here in Mpeketoni mainland, wanawake wana challenge nyingi, lakini hawaangalii hizo challenge, wanaangalia what can become of us from this situation. So even as the government is looking towards kuwaletea empowerment na hii Nyota program na wanawake kujiregister na wanaume kwa SHA, kuna wale ambao already washajituma kama kina Samia, kina Maggie, kina Waridi, kina I've met many tremendous women who are doing business, who are doing farming, who are into Empowerment programs themselves. So dunia yote ijue kuwa Mpeketoni wanawake wamejituma na waliamua, and it's practical. Si tunaongea vitu za juzi na jana na leo, it's today hapa. So vijana wakiiga mfano wa wamama wa familia ni baba, mama na watoto. So the women have decided to take forefront. They are doing marvelous things and we are proud of you. And on behalf of the government we are saying sisi tutaendelea tu kuwa support na nyinyi muendelee kujituma na kila kitu itakuwa sawa. We have a supportive president, so that is okay, and we are happy that our people are doing a great job. Sasa nikirudi Nairobi niende niseme nini? Huku ni two term, ni one term?
Huku ni two term. So karibuni Mpeketoni mwanzo, come and see ladies here very vigorous, eh? Wanachapa kazi. Ukikuja huku utashtuka hadi wa mama wazee wanapeleka nduthi, wanaingia kwa mashamba wakitoa vitu kwa mashamba, wakileta kwa soko. Yes, sisi hatusubiri wazee siku hizi, tunachapa kazi.
His Excellency the President Mr. Ruto, hii kufikie my boss, uko na support system Mpeketoni hapa, uko na two term, you have women who are waiting for you. On behalf of the government, asante sana. Hii ni two term na tunashukuru sana.